Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah tena. Naam, leo nimekuletea ishara ya muwasho katika sehemu ya tatu. Ikiwa mkono wako unawasha katika sehemu ya tatu. Leo tupo sehemu ya tatu. Tulitoka hapa tukaja hapa, leo tuko hapa. Ikiwa unaona kiganja chako kina muwasho ama kinawasha, lakini kuwasha huko kinawasha kwa vipengele, si kiganja chote. Ikiwa ni hapa, tulishaelezea katika video zilizopita insha Allah, na tukaelezea katika sehemu ya pili katika video ambazo tayari zimeshapita. Leo tuko sehemu ya tatu katika mstari huu wa tatu. Naam, ikitokea kiganja chako kinawasha katika sehemu ya kati ya mstari wako huu wa tatu. Naam, kiganja hichi kinawasha katika sehemu hii ya mstari huu wa tatu mpaka hapa, ikiwa ni kwenye kidole hichi ama kwenye kidole hichi, ikiwa kwenye kidole hichi kikubwa mpaka katikati ya kiganja hapa ama hapa ama hapa, katikati ya mstari huu, katikati ya mstari huu, ikiwa kunatokea kuna uwasho. Naam, ishara ni nini? Naam, hapa tunaambiwa kuna riziki inapatikana, lakini riziki hii ni fungu dogo. Ikiwa mkono wako unawasha katika eneo hili hapa ama katikati ama hapa, tunaambiwa kuna riziki unaweza kuipata ama kuna riziki na kujilia, lakini riziki hiyo ni riziki ndogo. Riziki ndogo ina maana ni kiwango cha kawaida. Kwa hiyo huenda kuna pesa utaipata ama kuna chochote kitu kizuri ambacho utakipata bila ya kukitaraji. Kitu hicho kitakuja bila hujakitarajia, kitaingia, itakuwa ni riziki, tunakiweka kwenye fungu la riziki. Kwa hiyo huweza pata pesa, lakini si ya kufanya malengo, hapana, ni kiwango kidogo tu cha kuendesha maisha kwa wakati huo, ikiwa inawasha hapa. Sasa utafanya vipi ili kuweza kupata riziki yako hiyo ambayo amekujalia Allah, ama unapata ishara riziki hiyo ipo njiani inakuja kwa uwezo wa Allah? Cha kufanya, naam, katika sehemu ya tatu itakuwa neno letu ni hili hapa. Naam, utaandika neno hili kama unavyoliona, neno hili kama unavyoliona, neno hili kama unavyoliona. Naam, utaliandika neno hili katika sehemu ya tatu ya kiganja chako. Ina maana utalichora hapa au utaliandika hapa hili neno. Naam, ukishaliandika hapo hilo neno, likishakuwa limeshakamilika neno hili, basi utatakiwa ukae kitako. Utakaa kitako kwa sababu riziki hii inakuwa kidogo ina migogoro. Unakaa kitako kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala. Sura ambazo utazisoma katika kipengele hichi, ikiwa hapa ndipo unapopata uwasho, muwasho panawasha hapa, utakaa na ikumbukwe huu ni mkono wa kushoto, pakiwa panawasha kwenye mkono wa kushoto. Naam, hapa tunazungumzia katika mkono wa kushoto. Kwa hiyo utakaa kipengele hichi, baada ya kukiandika utasoma surati al-Ikhlasi mara tatu, yani utasoma kul huwallahu mara tatu, kisha utasoma kul a'udhu birabbil falaqi mara tatu, na kisha utasoma kul a'udhu birabbin nasi mara tatu. Kwa hiyo utasoma kul a'udhu birabbil falaqi mara tatu, kul a'udhu birabbin nasi mara tatu, na kisha utasoma kul huwallahu mara tatu. Na mpenzi mtazamaji, nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumefika tamati katika kipindi chetu cha somo la tatu, sehemu ya tatu katika kiganja hii. Alama hii ndiyo utakayoichora katika eneo hilo la kiganja ambalo ni hili. Basi usikose kutazama katika sehemu yetu ya nne ama sehemu ya mwisho inayofuata. Sehemu hii ya nne tulieleza kuhusu sehemu ya mwanzo, tukaeleza kuhusu sehemu ya pili, tukaeleza kuhusu sehemu ya tatu ambaye ni hiyo. Basi usikose katika sehemu ya nne. Ikiwa kiganja chako kinawasha eneo hili, ni nini kinakusudiwa? Ni nini kinatarajiwa ikiwa kiganja chako kitawasha katika eneo hili? Sehemu ya nne. Basi nami si mwingine ni wako Maalimu Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.